Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Wape wape wape.
Wakukaribie. I love you. Fanya bidii niko Dubai, natafuta riziki ili tujidai, na imani kirudi utafurahi, wewe wanijua. Nimefanya bidii niko Dubai, natafuta riziki ili tujidai, na imani kirudi utafurahi, wewe wanijua.
Anaitwa Kidis The Jembe live kwenye Mambo Mseto wa Radio Citizen. Wazee, leo ni shida.
Apande wapi? Apande wapi?
Ameshuka Kavalia akapanda Kidis na bado mtu wangu. I say Kidis The Jembe wazee, yani wewe ni katika wale wasanii ambao wanatajika kila kona ya Kenya, yani kila unapopenya, yani ukiuliza mzee wa makamuzi, yani mzee wa kukamua, yani Kidis. Welcome back, welcome back kwenye Mambo Mseto.
Bwana, asante sana mzee.
Ni muda mrefu watu hawajapata kusikiliza kupitia kwenye Mambo Mseto.
Bwana, kama mwaka mzima yani.
Yeah.
Yani ni miezi 12 kwa Kiswahili.
Umekuwa wapi?
Bwana, nimekuwa underground kidogo, chini ya maji hapa na pale, chini ya capital, tunajua tunajiandaa.
Aha.
Ngenje.
Ukisema kwamba ulikuwa chini ya maji, ulikuwa unamaanisha kwamba ulikuwa unafanya pilika gani?
Nilikuwa napiga pilika za biashara, napiga mziki, ndio maana watu yani ndio maana sikupata nafasi ya kufika kwa sababu nilikuwa busy sana.
Aha. Aha.
Navuka dizi, naingia pale Kariakoo underground, nachukua minyama, naingiza Mombasa, naleta Nairobi, napiga mziki.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo lazima ya biashara kwa kifupi.
Na ulikuwa unafanya biashara? Biashara gani ulikuwa
Bwana pamba. Bwana mimi napiga bizi ya pamba na viatu.
unauza nguo?
Naam.
Duka lako liko wapi?
Bwana duka langu liko Jivanjee Stores hapo, Jivanjee Stores Nairobi.
Nairobi. Aha.
Lingine liko Kisauni Barisheba, Kiaina.
Aha.
Alafu pia na duka lingine liko ndani ya nyumba linatumia mobile phones.
Oh, yani wewe ni supplier wa viwalo.
Yani nakugongea tu bwana mzazi, vipi mnyama huu hapa, nakutumia kwenye Instagram, nani kwenye WhatsApp, unauangalia unaniambia bwana namba ngapi? Kuna namba kadhaa hivi na hivi.
Aha.
Mimi nakuletea mwanangu, delivery free delivered yani.
Uliamua kufanya biashara ya kuuza nguo kwa sababu gani? Kwa nini sio biashara ya kuuza vitu vingine? Kwa nini sio chakula?
Bwana, kwa sababu nguo ndio kila, kwa sababu mimi mwenyewe navaa, unaona mzazi.
Naam.
Alafu nguo zinaenda kwa sababu mzazi, nitapoleta kitu kikali ambacho hatujakiona hapa Nairobi, lazima utaniambia Jembe, tafadhali hebu niletee mnyama. Umeelewa? Nitakapoleta vazi jipya ambalo pengine limeingia dizi hapa hatuna, utaniambia bwana, kila mtu anapenda kuvaa vazi kabla ya wengine. Nakosea? Si ni kweli?
Kweli kabisa. Kweli.
Kwa hivyo niliamua kujitupa huko kwa sababu watu wanavaa nowadays, yani watu wanavaa sana.
Oh. Kila mmoja anafanya biashara, wapo wengi wanafanya biashara ya kuuza nguo. Kwa nini wewe yako ni tofauti?
Yangu hapana, si ile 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 tunaona. Biashara ni ile ile yangu, lakini tofauti.
Kitu gani inakufanya uwe tofauti? Kwa nini nguo zako ni better?
Nguo zangu ni beta kwa sababu niko na connections na Dar es Salaam.
Aha.
Niko na majita kama wanne pale ndani ya Kariakoo, ananiambia bwana bwana melini kuna mnyama unakuja, ni nyama vipi?
Aha.
Kwa hivyo baada ya wiki moja watu container linafunguliwa, watu wanaangalia mabala mitumba.
Okay. Oh. Aha.
Kwa hivyo huwa natia maguu mapema very early yani.
Okay. Unakwenda kuchukua vitu. Okay, so katika hii biashara yako ya kuuza nguo za kike pia zinahusika?
Za kike zinahusika.
Weka simu kwanza ndio tuongee vizuri. Weka
Haina noma, haina ngeje.
Za kike pia zinahusika.
Za kike zinahusika. Za kike zipo.
Okay. Okay. So imeweza kusaidia vipi katika fani yako ya muziki?
Bwana, imeweza kunisaidia mahali fulani kwa sababu si unajua bwana, sasa hivi naenda kijembe jembe kingenje mtaa, yani unajua manager nini, yani hapa na pale, mimi ndio kila kingo, umenielewa bwana? Sasa kwa hivyo lazima nijisukume. Ninapotengeneza mzuka, ninalipia studio vizuri, alafu mzuka unaupitisha kwa watu watatu wanne. Wewe ukiwa mmoja wapo kwanza usikie uko poa kabla tumulike kideo.
Okay.
Umenielewa? Katika mambo ya video tena uandaaji mwanangu, kuna stress kibao. Yaani siku ya kushuti video mzee inakuwa ngenje. Kwa hivyo lazima nilipe. Lazima nilipe kila mtu, yani video vixen wote majita.
Okay.
Kwa hivyo
Kwa hivyo hii biashara inakusaidia kunyanyua katika biashara zako za muziki.
mziki exactly. Sawa kabisa.
Okay.
Na
Kwenye biashara, kwa hivyo hii inamaanisha kwamba unaingiza kama dola ngapi, sio chini ya dola ngapi hivi katika biashara yako ya nguo?
bwana amna, yani kama yani 45 46 hivi kwa mwezi hazikosekani mfukoni, kama profit.
Hazikosekani kwa mwezi. Kama profit.
Kwa hivyo na make sure mfukoni natembea labda na 4,000 5,000 yani ambazo za kununua bajia, si unajua.
Aha. So mipango yako ya baadaye ni gani?
Mipango yangu baadaye bwana, bwana Mondi kuna kitu anafanya nimesikia raha sana. Mondi anachukua wanyama, yani anachukua watu ambao wana uhakika. Kwa hivyo mipango yangu ya baadaye sio yani Kitambo sana nilikuwa nimejipangia kitu kama hicho. Lazima nije nitie mkono kwa underground ambao wanachipukia, lakini kwa vipaji bora, sio bora kipaji.
Aha.
Naam.
Una lengo la kuwa na lebo yako mwenyewe.
Peke yangu mwenyewe, Kidis the Jembe, whatever whatever.
Okay. Okay. Kidis the Jembe yani ndo anapanga kuja kuanzisha kama lebo yake.
Yeah.
Umesema biashara yako ya nguo inaitwaje lile duka?
Bwana, ilo duka inaandikwa Jembe Clothes Line, Jembe Clothes Line.
Yaani ni balaa.
Yani Ngenje.
Okay. So kuna kipindi umekaa kimya sana. Ulikuwepo Grandpa ukatoka. Umekuwa pale na wapi? Haya ni baadhi ya maswali ambayo mafans wangependa kujua ambayo tutakuwa tunakuja kuyazamia muda sio mrefu. Msanii ambaye ni mfanyabiashara yani anajituma pia na kwenye sanaa, basi ndo kama hivi anabamba sana. Kidis yuko live nami. Asante kwako wewe ambao una tweet mazee, wale ambao wanatuma SMS na watu wengine kibao ambao wako nami kwenye mtandao. So Kidis, kuna kipindi ulikaa kimya, ulikuwa Grandpa ukatoka. Misingi ambayo ilikufanya ukatoka Grandpa Records ilikuwa ni gani?
Bwana, misingi ambayo ilinifanya nikatoka Grandpa Record, nafikiri ni misingi ipo siku zote, kama vile Mo Music alivyotoka katika kampuni fulani ama Kiuchila kutoka Tanzania, umeona? Kwa hivyo kuna kuaga na kwamba yani kampuni inachukua wasanii wengi sana. Lakini sasa kama tuko wasanii 15 katika kampuni, ama vipi? Kwa hivyo kama naanzwa mimi, basi yule mwingine atangoja pengine miaka miwili, umeelewa? Anakaa sana chini, umeelewa? Na mziki wetu wa Kenya 254 Music sio kama wenzetu mbele mbele ama vipi, ama Tanzania ama wapi. Hapa kwetu ukikaa kimya miezi miwili tumekusahau, kila siku vipaji vinaibuka.
Aha.
Kwa hivyo kutoka kwangu pale ni kwamba nilikuwa nakaa chini, watu wengi kwa kifupi watu wengi wamechomoka. Siwezi ongelea tena hili swala, lakini watu wengi wamechomoka kwa sababu mtu unakaa sana, unangoja sana, unapiga simu bwana, unaambiwa tulia tulia, watu mashabiki wanakusumbua ngenje.
Lakini si serikali lazima iwe na kikosi kikubwa serikali.
Bwana, kweli serikali lazima iwe na kasi kubwa, lakini wewe umejiandaa kiuhakika, yani kwamba bwana be tunatoa dude fulani hapa la Kidis the Jembe Ngenje mtaa, kesho tunatoa la Visita, kesho kutwa tunatoa fulani fulani nini ambaye pia amechomoka pale pale. Umeona? Sasa vitu kama hivyo pia vimenisababishia nini mimi nisepe, yani niote miguu yani.
Okay. Sasa hivi ulipokuwa chini ya Grandpa Records kuna baadhi ya wabishi labda wanasema kwamba ilikuwa imekuweka kwenye matawi fulani, ikakuweka kwenye level fulani, na labda baada ya kujitoa unahisi kwamba labda umekosa, ulishuka baada ya kutoka Grandpa?
Ya bwana, sihisi kama nimeshuka kwa sababu mpaka leo napata riziki yangu ile ile ambayo nilikuwa napata nikiwa Grandpa.
Okay.
Naam.
Na uko chini ya usimamizi ama unajisimamia?
Bwana, najisimamia.
Hauoni kwamba ni ngumu kuweza kufanya viwili kwa wakati mmoja?
Ni ngumu, ni ngumu, lakini sasa utampata wapi yule wa uhakika? Umeelewa?
Nasikia kuna manager mmoja hatari anaitwa Papa Nelson. Ushamsikia?
Papa Nelson sijamsikia bado. Bado.
Jamaa fulani hivi anatoka sijui Kongo amekuja amewekeza pande hizi kutaka kumanage.
Kama ana mawe, bwana, kama ana mawe na ngenje, ningetoka hapa tuonane, umeona bwana.
Nasikia la kutafuta.
Mawe muhimu.
Okay, so vitu gani ambavyo unazingatia ili uweze kupata management? Ama mtu ambaye anakuja kusimamia lazima awe anafanya vitu gani?
Bwana.
Ukizingatia kwamba ume learn from the past.
Naam.
Vitu gani ambavyo utahakikisha kwamba lazima uviweke kama misimamo yako?
Bwana, msimamo wangu wa nguvu kwanza ni brand. Kuni brand. Ukinichukua Kidis, make sure sio kwamba eti nauroa pesa nipatie pesa nilipe pesa hivi, hapana. Bwana, hebu jaribu kuni brand, tuingize mkwanja, nenda mbio, nenda huku. Make sure yani siendi, yani siingii town na matatu sometimes. Maana mimi napata wakati mgumu saizi, mara matatu, mara nachukua cab, umeona? Kuna siku umeona?
Mtu una maduka?
Nina maduka, lakini sasa sio kwamba kila mara nitakuwa napandisha tinted nini, umeona?
Kwa hivyo management ikununulie gari,
Hapana, sitaki kununuliwa gari na management.
usafiri,
Hapana, brand. Nikisema brand, mzazi, nimekusanya kila kitu.
wakutunze kama brand.
Yani make sure kwamba siku ya video, bwana, naingia dukani nachagua kama tuarudisha ama zitakuwa zangu pote la Msambweni, lakini make sure kwa sababu kuna video fulani nimeshoot nimechanganya nguo mzazi. Siwezi mention video gani, lakini nimechanganya nguo nilipokuwa mahali.
Na ni kwa sababu management haijawajibika.
Haikuwajibika. Alafu nikiongea na maana mtu akwambia bwana, wewe chomoka tu mwanangu, hata vest unaweza vaa, umeona bwana.
Okay, kwa hivyo brand, mtu ambaye anataka kukusimamia sasa hivi lazima akutengeneze kama brand.
Anitengeneze kama brand, yani brand.
Okay, na mafao mnagawanyaje?
Nikisema bwana, mafao kama kawaida, wewe percent yako hii, yangu hii hapa, percentage ziende kama kawaida.
Ya, ungependa iweje?
Bwana, percentage. Percent.
50-50 ama?
Bwana, hapana. Bwana, msanii anavuja jasho, msanii anaumia sana jukwani.
Kwa hivyo achukue kiwango gani?
Bwana, kiwango ambacho atachukua bwana kaka, yoyote atakayekuja atachukua 40, mimi nichukue 60.
Haya. Msimamo wako umeusema. Tambulisha kazi yako mpya.
Sina uroho, sina uroho mimi.
Kazi yako mbichi kabisa ndio hii hapa.
Asante.
Inaitwaje?
Bwana, inaitwa Chuna. Inaitwa Chuna, mtoto wa kike anaitwa Chuna.
Unamaanishaje? Jina lake hilo?
Yani mtoto wa kike fulani ametoroka nini hapa, anaitwa Chuna. Kama kichuna lakini ni Chuna. Unajua Waswahili tunakatisha maneno.
Haya. Ndio hiyo basi, mzigo huo.
Kutoka kwa so tunamalizia malizia, na kwa sababu tunamalizia malizia, ni vizuri Kidis uweze kusema neno lako la mwisho. Asante pia kakangu Agwata. So Kidis, unawaambiaje mafans tukimalizia?
Ebana mashabiki, yani tunahitaji support yenu kubwa sana kama kawaida. Alafu sasa yani muishi na amani, yani mambo yani misipendi watu mzazi, inabidi tuongee mara nyingine hapa, ni misipendi watu wakijihusisha vijana wadogo na mambo ya siasa. Umeona, manake mayouth ndio huwa siku zote tunaharibu nchi. Na nchi ilijengwa na shida mzazi, umeelewa? Kwa hivyo kama mnanisikiliza hapo nje, najua watu wengi kibao, bwana mayouth msiburuzwe kama kamba, ama vipi?
Ndio.
Ishini na amani, fanya kile kitu ambacho kitakusaidia, kamwe usiingizwe katika shimo. Alafu
Asante sana kwa kusikiliza Mambo Mseto. Hivyo ndio tunamaliza kwa niaba ya Kidis The Jembe. Kesho anafanyia uzinduzi wa video yake na yeye pamoja na Kavalia, ambapo itakuwa ni noma sana mtu wangu, pande za mjini mjini, yani Beka tunafika tunashika kama kawa mtu wangu. Hivi ndio naifunga kazi, tupatane kesho kama vipi pamoja na DJ Flash kwenye Mseto East Africa saa 10.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.